Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alqail man ata arrafan au kahina fasalahu an shay'in lam tuqbal lahu salatun 40 yawma wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mpendwa mfuatiliaji wa video zetu ambazo malengo yake na makusudio yake ni kupeana maarifa kuhusu dini yetu ya Uislamu. Katika video hii insha Allah tutaenda kukubainishia urongo unaofanywa na wapiga ramli. Wapiga ramli wako wa design mbili kuu. Design ya mwanzo ni yule mtu ambaye anakuelezea matatizo yako na majambo yako, pengine ni safari au ni biashara au ni harusi, jinsi itakavyokuwa mbeleni, kwa kutumia majini ambao eti wanapanda kichwani. Huyo ni mpiga ramli nambari moja. Kisha wa pili ni yule ambaye si rahisi sana kumjua, tunaye msikitini, tunaswali naye, pengine ni imamu, lakini huwa anatumia karatasi na kuchora chora. Hawa watu wawili ndio wapiga ramli. Ramli ni kudai elimu ya kufichua mambo yaliyojificha. Baadhi yao wanataka wafananishe ramli eti na vipimo vya hospitali. Vipimo vya hospitali ni vipimo ambavyo vimetengenezwa kiteknolojia na vinaonyesha uhalisia wa kitu, yaani ukitazama kwa jicho lako unaona. Vipimo vya hospitali vinabainisha vitu ambavyo wewe huwezi kuviona kwa macho. Kwa ni mashine ambazo zinamulika mwili wa mwanadamu mpaka ndani, kama vile ultrasound, x-ray, hadubini za kuangalia malaria katika damu au homa nyinginezo. Lakini hicho nachokiona hapo, ambayo hii ni ramli sana inafanywa na watu wasomi, hii haina ukweli wowote. Na utashangaa pengine wewe ambaye unanisikiliza unafanya kitu hiki, ukasema mbona nikimwambia mtu anasema kweli? Naam, anasema ni kweli, nitakupambanulia baadaye, alafu uone kama si kweli. Pengine unafanya kwa kujua kasa kama kweli hapa ni urongo, au pengine hujui, unaamini kwamba ni kweli, kwa sababu ukimwambia mtu majambo anayasadikisha. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, tuone urongo wake hasa upo wapi, umejificha sehemu gani? Ndugu yangu Muislamu, wakati tunakwenda kuzisoma hizi, kwanza turejee aya ya 90 katika Suratul Maida, Allahu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Wito huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawanadia na kuwaita wale walioamini, sio waliokuwa Waislamu. Walioamini ni daraja la pili hilo baada ya Uislamu, alafu kuna kitu imani. Qulu aslamna walamma yadkhulil iman fi qulubikum, semeni tumesilimu, Nyinyi bado imani haijaingia katika nyoyo zenu. Hapa manake kuna daraja mbili, kuna kuwa Muislamu na kuwa na imani. Kwa hiyo Allah anawaita wale ambao wameamini, anawaambiaje? Innamal khamru, hakika ulevi, yani pombe, wal maisiru, na kamari, wal ansabu, na kuabudu mizimu na kufanya matambiko, wal azlamu, na kupiga ramli, rijsum min amali shaitan, ni uchafu, ni katika kazi ya shaitani, laanatullahi alaihi. Fajtanibuhu, hiyo ni amri yenye kumaanisha katazo, jiepusheni nayo, la'allakum tuflihun, ili mpate kuongoka. Nakupa faida zaidi katika aya hii, ndo tunakwenda kulisoma ili somo, unisikilize vizuri ili ukajue ule uongo uliojificha hapa ndani umejifichia sehemu gani. Unaweza kusema lakini ramli hii ni ramli fulani iliyokusudiwa hapa, kwa sababu ramli ziko za aina nyingi. Ramli hii itakuwa ni halali. Allah aliposema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu, haya maneno yote al khamru, al maisiru, al ansabu, al azlamu yamebeba alif na lam, ambapo hii lam ni lamu ya taarifu. Lakini taarifu gani? Ni taarifu gani hiyo? Ni kama inayopatikana katika alhamdu, al-alif wal lam fil khamri wal maisiri wal ansabi wal azlami lil istighraq, yani kila aina ya ulevi ni haramu, kila aina ya kamari ni haramu, kila aina ya tambiko na ibada yoyote ya mizimu ni haramu, kila aina ya ramli ni haramu. Hiyo ndiyo kauli ya wanazuoni katika al-alif wal lam, katika haya maneno yaliyokuja katika aya. Kwa hiyo kabla tujakwenda katika hadithi ya Bwana Mtume, sasa turudi kwenye darasa letu, kwenye hadithi ya Bwana Mtume tutaimalizia mwisho mwisho insha Allah fafanuzi wake. Kwa hiyo ramli ya aina yoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaikataza, haifai kufanywa na mu'min wala Muislamu wa aina yoyote. Kwa hizi alamati unazoziona hapa ubaoni ni alama za msingi ambazo watu wanazifanya kuangalia yale yaliyojifichwa mwa watu, ima ni maradhi au ni jambo la mbele, biashara yake itakuwaje hapo mbeleni, itamletea faida au haimletei? Je, safari yake anakokwenda atapata mafanikio au hapati? Je, hii harusi itafana au haifani? Huyu mume aliyokuja kuoa ni mwema au si mwema? Zinatumika hizi, na sana nimesema wanafanya wale watu wasomi wale ambao tunaona pengine ni maustadhi au ni mashekh. Hii ya mwanzo unayoiona hapa ambayo imebeba doti doti minus dot, inasomwa fardun fardun zaujun fardun fardun zaujun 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 fardun fardun fardun. Lakini hii ya mwanzo inaitwa jaudala, na ya pili inaitwa ahyan, ya tatu inaitwa atbatun dakhila ambayo alama yake inakuwa na zaujun fardun fardun fardun. Hii inaitwa bayadh, inakuwa na zaujun zaujun fardun zaujun. Hii inaitwa ashqar, inakuwa na fardun zaujun fardun fardun. Hii inakuwa atbatun kharijatun, inakuwa ni fardun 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 zaujun. Na hii inakuwa ni humra, inakuwa ni zaujun fardun zaujun zaujun. Na hii inaitwa inkis, utaisoma mwenyewe, nasratun kharija, kisha aqlatun, alafu inaitwa ijtimaa, inaitwa nasratun dakhila, inaitwa tariq, na hii inaitwa Qabdun kharijun, kisha unakuja jamaatun na qabdun dakhilun. Hivi zilivyojipanga ndiyo msingi wenyewe unatakiwa upangwe hivi mwanzoni, na kila moja hapa ina tafsiri yake. Katika aslia hii nambari moja tunaita ni baitul awwal, hii ni baitu thani, baitu thalith, baitu rabi, baitul khamis, baitu sadis, baitu sabi, athamin, atasi, alashir mpaka asadis ashara. Zipo 16. Katika kuzifanya sasa, ili upate kuona ili jambo eti ni zuri na ni la kiuchamungu na ni jambo la kidini dini, shekhe huchukua mashaf, kwa sababu hapa kuna njia tatu za kufanya. Shekhe anaweza kuchukua mashaf kama hivi, akatia fatha, watu akasoma, alafu akimaliza, kwa maana kwamba kamwelekea Mwenyezi Mungu hapo, anafunua mashafu popote. Akishafunua anachukua neno la mwanzo katika aya upande wa kulia, na mwingine anaweza akachukua kushoto. Neno la mwanzo, herufi nne za mwanzo ndizo anazochukua. Pengine tuseme tumepata alif, tukapata te, tukapata dal na sin. Pengine hizi ndio zimejitokeza. Hiyo ni njia ya mwanzo. Njia ya pili huwa anapiga vistari kama hivi ambavyo bila kuvihesabu anapiga tu, vinakuwa mafungu manne, vinakuwa kama hivi. Kuna njia nyingine huwa wanafanya kama hivi, na hii nayo inakuwa minne. Kwa nini herufi ni nne? Na kwa nini mistari hivi ni minne? Na kwa nini hizi zigzaga nazo zimekuwa nne? Ni kwa sababu ukitaka kuzalisha hizi nyumba kwa ajili ya kwenda kuangalia au kufanya huo utabiri, ni lazima utumie shakli nne za mwanzo ambazo utazipata kutoka katika hii na bahati nasibu yako, maana naiita ni bahati nasibu. Katika kila chumba kimoja hapo unachokiona au kila alama moja inakuwa imebeba harfu moja ya hijaia. Kuna ambao wamezipanga alif, b, t, th, jim, he, khe, dal, dhal, re, ze, sin, shin, mpaka ukifika mwisho zinajirejea tena umo kwa umo. Wengine wamezipanga katika mtindo wa abjadi kama ambavyo tumesoma katika ile darasa letu lililotangulia, abjadi zinakuwaje? Abjad alif, b, jim, dal, he, waw, ze, he, t, ye, kaf, lam, mim, nun. Zinapangwa katika mfumo ule ulikuwa tukiimba madrasa. Abjad alif, b, jim, dal, hawaz, he, waw, ze, huti, he, t, ye, kaliman, kaf, lam, mim, nun, mpaka mwisho safa, sisin, ain, fe, sad, qarashati, qaf, reshin, te, tha, kha, dhi, the, khe, dhal, dha, dha, gha, dhad, ghain, dhadi, ze, ghain. Dhikrullah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah, Habibuna Mustafa Sayyidul Bashar. Ilikuwa tunaimbishwa hizo. Hizo ndio mtindo wa abjadia. Kwa hiyo herufi hizi nne tutarejea huku tuzipate shakli zake. Kuwa na mimi nataka tukaangalia uwe urongo uliojificha uko sehemu gani, ili kama wewe ulikuwa hujui unaenda kwa watu wa design hii ujue kama ni urongo, sende kuliwa pesa zako. Lakini kama ulikuwa unafanya na hujui, uwache, na kama unajua basi nakukumbusha ili upate kuacha. Riski utakayoipata katika urongo ni riski ya haramu.
Kwa hiyo katika hizi moja moja tunahesabu kama hivyo: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, kuna 1, kuna 2, kuna 3, kuna 4, kuna 5, kuna 6, 16. Kwa hiyo itakuwa ni shakli ya 16. Tunahesabu hapa shakli ya 16 tunaiweka hapa. Na tunakwenda hivyo hivyo, kama itakuwa imeishia hapa tutakata hivi, tutaweka hapa mpaka tuzitimie 4. Na hapa pia tunakata hivyo hivyo, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 mpaka zinatimia katika mtindo wake. Hapa sitakuonyesha kila kitu, usije ukaenda ukafanya uongo. Tuchukue huu ambao umejificha kidogo. Kwa hiyo alifu tuchukue hii hapa jaudala, ambayo itakuwa ni fardun fardun zaujun fardun. Alafu te itakuwa ni hii hapa ambayo ni atbatun dakhila, ni zaujun fardun fardun fardun. Alafu dal hii ni te the jim he khe, dal itakuwa ni inkis, ni zaujun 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 fardun. Alafu sin dal dhal re ze sin ni nasratun dakhilatun. Sasa hapa tumeshapata shakli zetu nne za msingi. Tunakwenda kuzalisha nyingine nne huku mbele, halafu tabaka la mwanzo tutaliita jina la ummu. Tunazalishaje? Hapo tumemaliza tabaka la mwanzo. Tena tukazalishe tabaka la pili, tunaliita ni al-abnau. Utaona uongo ulipo, jikaze tu usiondoke hapo. Kama ulikuwa ukisomeshwa na mwalimu ukaambiwa kwamba hii ndo mambo yote, basi njoo uangalie leo uongo wake na uachane nayo kwa haraka. Tunazalisha mlango wa pili, unazalishwa katika mtindo wake, design nyingine. Fardun, jauzun, fardun, zaujun, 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 fardun, zaujun, zaujun, fardun, zaujun, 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 fardun, zaujun, fardun, zaujun. Nakwenda tabaka la tatu tunaliita ni al-hafidh. Ni fardun, zaujun, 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 fardun, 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 zaujun. Tabaka la mwisho ambao ni vitukuu, na hii hapa itakuwa ziwe 16. Hapo kizihesabu unapata 15. Wa 16 tunazalisha kutoka huku, huyu na huyu. Hapo tumepata vyumba vyetu 16. Yaani tumepata nyumba 16, lakini tumepata tabaka zetu 4. Sasa twende tukaangalie kinachofanywa mpaka kila kikitafsiriwa kitu kwa mtu, mtu jambo anakuwa nalo ni kitu gani? Katika hizi shakli 16, katika kila shakli Imebeba tabia fulani ya binadamu. Tabia hiyo mwanadamu yoyote hawezi kuiepuka kwa hali ya namna yoyote, awe ni mgonjwa awe ni mzima. Twende tukaziangalie maana yake. Hii albaitul awwal hapa unapoiona, ambayo ni jaudala, hii inaitwa ni baitu nafsi wa ruhu, yani huyu ndio wewe mwenyewe. Kwa maana hiyo, hii shakli ya mwanzo tulioipiga hapa si lazima itokee hii. Itakotokea hapa mwanzo ndio tunaiita albaitul awwalu, ambayo hii ndiyo baitu nafsi waruhu waljasadi walhayat waruhu waljasad walhayat wanutq wabtidau alumur walmaqasid wa awwalu umri linsan. Mambo yote yanayohusu mwili wa binadamu, roho ya binadamu, nafsi ya binadamu, kutaka kuanza majambo yote yanakuja kutabiriwa pahala hapa. Lakini jengo la pili tunakwenda kuangalia baitu thani, ambayo ni ahyan, inamaanisha ni baitul mali wal bai'i washirai wal akhdh wal atai wa tasrifi almar'i fi hayatihi fi hajatihi, wa huwa baitul ghanima wal ma'aish wal iktisabi wal kunuz wal dafin wa auladi al khal wal khala wama yataallaqu bil um. Yani maana yake jengo hili ndio limebeba haya mambo: biashara, kuuza, kununua, watoto wako, yote yani yako hapa namba mbili. Sasa hatutaki tuyaeleze yote, wengine hapa hapa wanakuwa wanajifunza. Hatuelezi yote, tukabainishe ule uongo ulioko ndani. Kwa hiyo hizi kuna ambazo ni nahsun na kuna ambazo ni saadun, zimegawanywa katika grupu mbili. Kuna ambazo ni nahs na kuna ambazo ni saad. Ikiwa shakli tulioipiga hapa mwanzo itakuwa ni nahs, tunakwambia wewe umechezewa, inaonekana umechezewa. Wakati hapo ndo shekhe katika karatasi anasema mbona wewe umechezewa, umechezewa, nyota yako imechafuliwa. Kwa maana anajmu huwa nafsu, tunasema najmu linsan, yani nafsu linsan, kwa kule kutaaluki kwake na ulimwengu wa juu, ndiyo hii hapa. Kwa hiyo tukishakwambia tu wewe umechezewa, hata ndoto zako pia si nzuri. Hakuna mwanadamu asiyoota. Kwa utakapoambiwa tu ndoto zako pia si nzuri, utakachokikumbuka wewe ni zile ndoto zako mbaya mbaya tu, utaanza kuropokwa wewe mwenyewe kuzielezea. Hiyo ni pointi ya mwanzo. Tukija pointi ya pili ambayo ni baitul auladi. Kama umeenda kwenye matatizo ya watoto au ya biashara, ikiwa hapa ni nahsi, akwambiwa naona pia hata shughuli zako haziendi vizuri, hata watoto pia shida kidogo. Hasemi watoto nyumbani wanaumwa, anasema hata watoto shida pia kidogo. Hasa kama kuna mtoto anaumwa, wewe ndio utasema. Kama kuna mtoto yuko mbali mmegombana, wewe ndio utasema. Kama kuna mtoto ni hasikii ndio ataka awe mtulivu, wewe ndio utasema. Lakini anakuanzishia, kwa sababu ukishaambiwa hata watoto mambo yako haendi vizuri, kila siku mwanadamu awe ana mali awe hana mali, yeye anaona mambo yake haendi vizuri. Yule tajiri Bakhresa pale unapomuona, yeye anaona biashara zake haziendi vizuri. Mo Dewji unapomuona anaona biashara zake haziendi vizuri. Sembuse mimi na wewe. Kwa hiyo ukiambiwa tu mambo yako hayaendi vizuri, utasema ni kweli mambo yangu hayaendi vizuri. Nakwambia sasa, ona hata riziki unapata, lakini kuna mambo ndani. Yaani hizi shakli kiukweli zimejenga kila sifa ambayo ikitajwa mwanadamu anayo. Sehemu ya pili atakwenda kukwambia kuna jengo la uadui. Kama nilivyosema, sibainishi zote, nagusa tu moja moja afu nataja kwa jumla. Wengine humu humu wanakuwa wanajifunza.
Sehemu nyingine atakwambia hebu sehemu ya uadui, una maadui wewe, una maadui wanakufuatilia. Duniani hakuna mtu asiyekuwa hana adui, hamna. Kwa sababu binadamu maumbile yake ni kupendwa na watu baadhi na kuchukiwa na watu baadhi. Haijalishi wanampenda ni wengi au ni kidogo, lakini lazima awe na maadui na marafiki. Iwe ni ndoa, mgogoro kwenye ndoa upo, japo ni mdogo mdogo, lakini utakuwepo tu kwa aina yoyote. Na mambo mazuri kwenye ndoa pia yapo. Kwa kila utakapogusa hizi shakli, kutoka biashara mpaka yule aliyekupeleka kama yupo hapa, shakli yake pia ipo. Anaambia hata wewe uliomleta pia uonekana pia una matatizo. Na mwanadamu haishi na matatizo. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Hiyo ndio asli na maumbile halisi ya mwanadamu Allah alivyomuumba, kwamba hakika tumemuumba mwanadamu kuwa ni mwenye kupata tabu na misukosuko kutoka mwanzo mpaka atakapoingia kaburini. Kwa hiyo utakwenda pale, shi ataanza kuprovoke maneno yake, utajikuta unatamka, unatamka, unafunguka mwenyewe. Akitoka hapo anakupa miti ukaoge. Na kwa kuwa we mwenyewe umeshaelekea huko, Allah ana kanuni, waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu lhuda wayattabi ghaira sabili lmuminin. Allah kanuni yake ni kwamba nuwallihi ma tawalla, anayempinga mtume na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, kaing'ang'ania, kama ndio wewe mpiga ramli hutaki kuacha, umeng'ang'ania, au ni wewe unapigiwa ramli hutaki kuacha, umeng'ang'ania. Allah anasema nuwallihi ma tawalla, twamwelekeza kule anapokutaka na tutampa mafanikio kule kule anapokutaka kwenye uharamu, lakini kesho wanuslihi jahannam wasaat maswira, tutamtia katika moto wa jahannam, na hayo ni mafikio mabaya. Kwa ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mtazamaji, hizi shakli unazoziona ni shakli za kiufundi ambazo zimetengenezwa kwa saikolojia ya hali ya juu sana, saikolojia ambayo imetawala fikra za mwanadamu na utaratibu wa harakati za binadamu katika mambo yake, kiasi ambacho kila utakachokitafsiri hapa mwanadamu ni lazima kimguse tu. Ukimwambia wewe unaumwa, hata kama ana afya zake anakimbia, kwa sababu wewe ndio daktari kakujia. Ukishamwambia tu unaumwa, anaamini direct moja kwa moja kwamba mimi naumwa, lakini tu ugonjwa wangu umejificha. Yani hakuna kitu utagusa mwanadamu akosekane. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ata arrafan au kahina, yeyote atakayemwendea mpiga bao au kuhani, hawa wapiga ramli hawa, ukiwaendea, Bwana Mtume anasema fasaalahu an shay'in, akamuuliza jambo lolote, lam tuqbal lahu salatun 40 yauma, haitokubaliwa kwake yeye swala yoyote kwa muda wa siku 40. Akiswali swala haikubaliwi, na siposwali anapata dhambi. Katika riwaya nyingine Bwana Mtume anasema man ata arrafan au kahina fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, yeyote atakayemwendea mpiga bao au kuhani akamswadikisha ayasemayo, basi amekufuru yale yote yaliyoteremshwa kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaani itakuwa umekufuru Qur'anul Karim. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, qad ballaghtu, hakika nimefikisha, nisije nikaambiwa sijafikisha. Ya Allah, nimetoa udhuru wangu. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.